Leo katika entertainment kupitia IshopreseTV Business Empire nimekuja na moja kati ya story kubwa kabisa inamuhusu superstar ambaye anafanya vizuri pia katika game la Bongo Flava kutokea Tanzania. Hapa namzungumzia Rich Mavoko aka Bad Boy. Oh yeah. So Rich Mavoko ni miongoni mwa wasanii ambao of course wana fan base kubwa sana kutokana na kile ambacho amekifanya katika game la Bongo Flava, na unakumbuka kipindi kile Rich Mavoko anaanza ku come on katika music industry kutokea Tanzania kupitia nyimbo yake ya Ona Silali, au sio? Ambayo ilikuwa ni moja kati ya nyimbo kali sana ambayo ilimfanya of course Watanzania wampokea vizuri, wampokea kwa mikono miwili. So Rich Mavoko leo nimekuja na moja kati ya story kubwa ambayo inamuhusu. Sasa inakumbuka miaka kadhaa hivi iliyopita Rich Mavoko alikuwa pamoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana katika game la Bongo Flava kutokea Tanzania, Utanzaniano, kitu ambacho kikamfanya msanii mkongwe kutokea Tanzania ambaye anafanya poa sana katika game la Bongo Flava. Sasa hivi unaweza kumuita bilionea Diamond Platnumz from down to up. Yes, kwaona kama bwana, ngoja nimvute Rich Mavoko nimpe mkataba then afanye kazi chini ya record label yake, yani WCB Wasafi Classic Baby. Lakini end of the day kwamba Diamond Platnumz of course alikuwa na fan base kubwa, alikuwa tayari mtu ambaye ameshaimarika, na kipindi kile watu wakaanza kumcompare Rich Mavoko na Diamond Platnumz, wakasema huyu Rich ndo mbadala wa Diamond Platnumz, huyu Rich ndo mtu ambaye anakuja kumpoteza Diamond Platnumz. Lakini end of the day of course mziki mzuri ukaongea na akaonekana Diamond Platnumz kuwa top wasanii wote kutokea Tanzania. So Diamond Platnumz bwana akamsajili ama akamsaini katika record label yake ya WCB Wasafi Classic Baby Rich Mavoko. Oh yeah. Sasa baada ya kumsainisha Rich Mavoko miaka kadhaa iliyopita, Rich Mavoko akaanza kudondosha madongo makali sana akiwa katika record label ya WCB Wasafi Classic Baby. Inakumbuka enzi hizo Wasafi Classic ya WCB ilikuwa na wasanii kama vile Harmonize, umeona bwana, Rayvanny, Vanny Boy, yes, Diamond Platnumz mwenyewe pamoja bila kumsahau Queen Darleen na mwingine pia Rich Mavoko enzi hizo, umeona bwana. So mziki mzuri ukazidi kufanya kazi na wakazidi kufanya kazi nzuri. Nakumbuka moja kati ya ngoma kali ambayo Diamond Platnumz, yes, alifanya na Rich Mavoko wakati ule kipindi kile, Rich Mavoko aka Bad Boy yuko WCB, ni ile ngoma ya Kakala Asa Kakala Asakakala baby. Yes, ni noma sana, walitisha mle ndani kinoma noma. Of course kazi nzuri nyingi sana zilidondoka kutoka kwake Rich Mavoko, lakini end of the day, so leo yes, mimi naitwa IshopreseTV, nimekuja na story nzuri kuhusiana na kile ambacho kilimfanya Rich Mavoko kutoka katika familia ya WCB. So now you know, kupitia IshopreseTV Business Empire. Bwana Mavoko mwenyewe amefunguka na moja kati ya media ambayo alikuwa anafanya nayo interview kwamba yes, yeye kilichomfanya atoke WCB kutokana na kile ambacho of course kilikuwapo kinaendeshwa nje ya makubaliano, nje ya mkataba. Noma sana. So watu wengi walikalili kuwa Diamond Platnumz huenda yes na Rich Mavoko wamegombana kwa sababu labda ya pesa na vitu kama hivyo, ndio maana Rich Mavoko akaamua kutoka ama kujiangua katika familia kubwa kabisa ya WCB. Lakini Rich mwenyewe ameprove hiyo kupitia interview ambayo amefanya na moja kati ya media ambayo sio vizuri kuitaja, tusiwape contact sasa. So Rich Mavoko amefunguka, amesema kwamba yeye bwana, yes, kilichomfanya atoke WCB sio pesa, hapana. Yani kwamba kukopo kuna utawala fulani ambao unaenda nje na kile ambacho yeye amesaini also. So na pia WCB alienda kwa ajili ya kufanyia kazi tu. Sasa Rich Mavoko pia ameenda mbali na amefunguka mengi bwana, usichokijua bwana leo nakujuza kupitia IshopreseTV Business Empire. Rich Mavoko ile naamini akaunti yake ile yes ya zamani before hajaingia WCB, ile ya Rich Mavoko ile ambayo iko YouTube. Sasa hivi bwana, kumbe ile akaunti inamilikiwa na WCB. Du. Azajifikiria mtonyo kiasi gani akaunti inaingiza, lakini WCB wana make, wanachukua ule mtonyo wote. So Rich Mavoko mwenyewe baada ya kutoka katika familia ya WCB akaenda kuanzisha familia yake mpya kabisa na kufungua akaunti mpya. Yes, kule YouTube sasa hivi anapatikana kwa jina la Billionaire Kid.
Yes, ukiifungua pale ndio utakutana na Rich Mavoko inside. Na sasa hivi anafanya vizuri sana na ngoma yake mpya ya Bad Boy ambayo amemshirikisha AY. Oh yeah, mimi naitwa IshopreseTv, ndo msanii wako ambaye nipo nyuma microphone, nipo kwa ajili ya kuhakikisha stori zote konki za entertainment na kudondoshia kupitia IshopreseTv Business Empire. So inakuwaje mchongo, unaonaje kama familia ya WCB vidisani kama yes wanachukua mkwanja mwingi kupitia akaunti ya Rich Mavoko ile ya before, alafu mchizi ameshasepa, lakini bado akaunti yenyewe iko pending, yani haifanyi chochote ile, zaidi ya watu tu wanachukua mkwanja. Inakuwaje na kwa vipi? So vipi kuhusiana na zile ngoma kali kama vile Unasilali na nyingine kibao ambazo Richard Mavoko of course alizitoa, inakuwaje? So Rich Mavoko pia alikutana na maswali katika interview, kwa nini ilikuwaje alisaini mkataba mgumu kiasi hicho, lakini Rich mwenyewe NFO akaprove kwamba hawezi tena kurudia makosa ambayo aliyafanya. Of course inaonekana kwamba mkataba ambao alisaini na WCB yes, ulikuwa mkataba ambao una ubanaji sana, kwa sababu inakuwa mpaka akaunti ya YouTube ya msanii inabaki WCB. Bwana usisahau tu kusubscribe kule kama bado. Yes, kule huyo amini kule Instagram tunapatikana kwa jina moja tu, IshopreseTv Business Empire. YouTube pia IshopreseTv Business Empire, Facebook IshopreseTv Business Empire. So upi mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho Rich Mavoko ametusanua kupitia interview yake ambayo amefanya mwenyewe kwamba sasa hivi akaunti yake ile Rich Mavoko tangu atoke WCB imebaki kule WCB, na kwamba mkwanja wote ambao unatengenezeka kwa katika akaunti hiyo ya Rich Mavoko izani kama unaingia katika mfuko wa WCB. Na kwa vipi imekuwaje? So upi mtazamo wako? Hebu tuachie hapo, na pia usisahau kumpa nguvu bwana Billionaire Kids katika nyimbo yake mpya kabisa ambayo iko YouTube kule. Yes, ambayo amemshirikisha AY, ngoma inaitwa Bad Boy. Mimi naitwa IshopreseTv, msanii pekee wa entertainment, sport, michezo pamoja na of course the business. Usisahau pia kunifollow Instagram, napatikana kwa jina moja tu IshopreseTv